Watu wengi hata kwa manyumba zao hawana mattress, kuna wengine hata blanketi hawana, kuna wengine wako na watoto waendi shule. So kwa sasa hii step kwanza ni kitu kwanza ni kuhakikisha kwamba tumewapatia chakula na tumewapatia mattresses. Then baadaye tutarudi kwa manyumba zao tuone wale watoto waendi shule, tuwa enroll kwa shule yetu ili wapate masomo ya bure na chakula ya bure na uniform pia bure.
Ametuletea vyakula na mattresses na pia ametuona mahali vile tulikuwa tunaishi, na kwa kusema kweli Soweto tuliathirika ya kuwa nyumba zetu zote zilibomolewa, ziliingiliwa na maji. Baada ya kuingiliwa na maji na hata tukakuwa rendered homeless.